Tuangalilie mambo ya stima in Nyandarua County. Kipipiri ndio iko chini sana maneno ya stima. Kwa hivyo tunaomba utuangalilie hiyo maneno, na nataka kukuhakikishia mimi kama mama county nimeamua ni mimi nitashikilia Kipipiri kidete, ndio maneno ya Kipipiri iendelee. Haya, tutulie, nimemaliza. Sasa nataka kuita Alice Muthoni Kimata, Mama Boga. Mama Boga Alice. Alice. Alice Mama Boga, kwa sababu leo tumekuja kuwainua. Tumekuja kufanya biashara hapa ndio Mama Boga ainuke. Kuja uongee, dakika ni moja tu. Asante, karibu.
Your Excellency, our Deputy President, Dr. Kithure Kindiki, wabunge wetu wote, and all protocol observed. Wananchi wote wa Kipipiri na wananchi wa Nyandarua, habari zenu? Habari zenu? Mheshimiwa Deputy President Honorable Kithure Kindiki, niĩ njĩtagwo Mama Eugene kana Alice Muthoni wa Kimata. Niĩ nyendagia thoko na ndũraga na kĩondo ng'ong'o toguo kũnyona. Wa mbere nĩ gũcokeria mami mwega ngatho nĩ ũndũ wa gũkũrehe itũra rĩrĩ ritũ, tondũ in history tũtirĩ twakorwo twĩ kĩharo gĩkĩ twĩna deputy president wa Kenya. Wa kerĩ nĩ ngwenda gũkwĩra ithuĩ ta aikari a Mawingu arĩa tũkeraga nyeni na arĩa tũrutaga tũbiacara tũhũthũ tũhũthũ, ithuĩ twĩna thĩna ũmwe tu tũngĩenda gũkwĩra kana merĩ, no mbere ya tũkwĩre nĩ tũkwenda gũcokeria thirikari itũ ya President William Samoei Ruto, ũkinyie ngatho cia atumia a mboga, ũkinyie ngatho cia andũ arĩa marutaga biacara cia thĩ, tondũ no tũkũhakikicĩra ithuĩ nĩ tũkinyĩirwo nĩ Hustler Fund. Warĩkia gũkinyia ngatho citũ, warĩkia gũkinyia ngatho citũ, ũmwĩre atĩ ithuĩ tũtirĩ twaruta ciondo ng'ong'o na tũtirĩ twaiga kahiũ thĩ, tondũ tũbeca tũu tũtiratũigana, nĩ tũnini. Ũcoke ũmwĩre mena thirikari yake ũtongoretie hau our deputy president, ũcoke ũmwĩre ihoya ritũ nĩ atĩ twatua gũthiĩ thoko tũthiaga Engineer kana tũgathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Ol Kalou. It is very far from here. Mũndũ wĩna kondo ta gaka, deputy president, nena twana cukuru, kinya tigiti wa gũthiĩ kũu nĩ ũraga tũgathiĩ rĩngĩ magũrũ. Korwo no tũkuhakuhĩrĩrio thoko haha hakuhĩ, tondũ nĩ tũraigua thoko nĩ cirakwo rĩ, ndwĩtĩkĩre tu deputy president ũtũrehere thoko haha hakuhĩ, na watũrehera thoko haha hakuhĩ, tũrĩinaga Kindiki rũcinĩ, Kindiki thaa 7, Kindiki hwaĩ-inĩ. Mam, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ gathabarĩ karĩa ũtwaranĩte na ithuĩ, na makĩria gũtũrehera Honorable Dr. Kindiki. God bless you so much.
Makofi kwake. Rĩu ndĩrenda gwĩta Maina Njoroge Kamau, nĩwe ũratũrĩkĩria. Njoroge Kamau nĩ wa gĩcagi gĩkĩ. Your Excellency, tunakushukuru sana.
Nĩ tondũ nĩ ũraugire nĩ ũratũrehera title deeds. Your Excellency, nĩ ũndũ wa title deeds tũrenda gũkwĩra nĩ thengio, na mũthuri ũyũ nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩcagi kĩa Mawingu Colonial Village, arenda gũgũcokeria ngatho.
Asante sana, asante sana, asante sana Mama County, mama wetu wa kaunti hili letu la Nyandarua. Kwanza ni shukurani kubwa sana kwa kutuletea makamu wa rais ambaye ni Profesa Kithure Kindiki na mkuu wa walio wengi hapa Bwana Kimani Ichung'wah. Sasa hiyo ni shukurani kwa dhati sana. Ya pili, sisi watu wa Mawingu Githioro Colonial Village tangu enzi za uhuru hatujapata title deed. Miaka nenda miaka rudi, tumekuwa kwenye kijiji hatujapata title deed. Kwa hivyo, naibu wa rais wetu, ukifika kule tujaribie sana tuletewe hizo title deed, ndio watu wa kijiji tunufaike na hiyo title deed. Mheshimiwa Kithure Kindiki, kweli tumekubali vile unavyosema kila wakati, serikali yako ni serikali ya mapana na marefu, kwa sababu imetufikia hapa na tumeona kweli ni serikali nzuri. Mama County, ni asante sana, sina mengi bali ni hayo. Kilio chetu sana sasa sisi hapa kama wana wa kijiji ni title deed. Asanteni sana.
Asanti sana. Sasa nataka kuita Onesmus Bena. Bena akuje aongee dakika moja ndio aseme maneno ya watu wa Nduthi. Bena, kimbia, wewe ni kijana.
Boda boda power. Boda boda power. Boda boda power. Your Excellency, Honorable Professor Kithure Kindiki, our Majority Leader Kimani Ichung'wah, our area, our MP, Honorable Kwenya, and all protocols observed. Habari zenu? Aikari a gũkũ mũrĩega? Wa mbere nĩ gũcokeria maitũ witũ ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehera Deputy President Honorable Kithure Kindiki na gũtũrehera Majority Leader Kimani Ichung'wah. Ũguo nĩ tugĩte nĩ ngatho nĩ tondũ wa kũrũgama na Kĩbĩbĩri. Your Excellency, maũndũ ma nduthi no maũndũ manini na nĩ maingĩ tũngĩgĩa na time ya kũmaria. Number one, nĩ tũkoretwo twĩna self help groups iria cikoretwo ci thĩinĩ wa sector ya boda boda na nĩ cikoretwo ikĩruta wĩra mwega. Ũguo korwo no twĩhoe ithuĩ ta boda boda cia Kĩbĩbĩri kana Nyandarua, no twende tũkorwo twĩna sacco nĩgetha ĩhote ku accommodate SGH cingĩ ciothe ciĩho na nĩgetha ĩhote ku empower na gũkinyĩra nginya mwananchi ũrĩa wĩ kũrĩa ground. Boda boda power! Na nĩ tũgũkũhakikicĩra, Your Excellency, ĩno nĩ jeshi yaku na wĩigue wĩna hinya na ũmenye wĩ mũrũgamĩrĩre. Wa mũico ngĩrĩkĩrĩria nĩ gũcokeria our precious mom ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa kũrũgama na Kĩbĩbĩri ona harĩa ũroneka ta ĩriganĩire, na tũmwĩre thiĩ na mbere biũ na wĩyomie twĩ thutha waku na nĩ tũkũnyitĩrĩire. Your Excellency, wakinya kwĩ our president, mwĩre twĩ gũkũ ground na nĩ ithuĩ twĩna uge ndũrĩ na kũu, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrauga gũkũ ground. Ũguo nĩ tũkũmũkaribisha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩũka oke ahingũre sacco ya Kĩbĩbĩri. Thank you so much.
Asante sana Your Excellency, our Deputy President. Sisi tumesema kazi kwanza, siasa baadaye. Ithuĩ tugĩte wĩra mbere, siasa nĩ tũgacihũra cioka. Arĩa me gũkũ marorũra makĩhũraga siasa, hatuko nao. Rĩu ndĩrenda tũkaribishe His Our Deputy President, Dr. Kithure Kindiki. Karibu sana. Wapi wimbo?
Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Asante. Thank you. Thank you, Maito. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Naomba wale wako na viti tuketi, wale wako na viti tuketi. Hey. Mawingo hoye. Kipipiri hoye. Nyandarua hoye. Andũ aitũ mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Mwĩ o kuo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hey, naona leo ni leo, msema kesho ni mwongo. Leo kama vile wale wameongea wamesema, sisi hatujakuja mambo mengi hapa. Sisi hatujakuja siasa. Tumekuja hapa kwa sababu kuna kazi ambayo inapaswa tufanye. Na mnakumbuka wakati wa kampeni, sisi ambao tulikuwa tuna upande wetu ambao sasa tuko kwa serikali, tulikuwa tunawaomba kwa unyenyekevu mtupatie viti, tukue ma MCA, tukue ma MPs, tukue ma governor, tukue ma senator, tukue ma women rep, hata rais tupate. Na tukasema hivi, na tukasema hivi, tukasema mkituchagua tutafanya juhudi, kwanza kabisa juhudi ya kujaribu kufufua uchumi ili wananchi wasiumie sana. Nĩ ma kana ti ma? Nĩ ũguo kana tiguo? Ya pili, tukasema ya kwamba mkituchagua tutajaribu kuinua watu wote wa Kenya, lakini sana sana wale ambao ni watu wako katika hali ya chini ya kiuchumi, watu wa bodaboda, mama mboga, wanabiashara wadogo wadogo, wachuuzi. Ni kweli ama si kweli? Tulisema hatukusema? Tulisema hatukusema? Leo niko hapa na nataka watu ya Nyandarua, watu wa Kipipiri, muniambie kama mnatukaribisha hapa ama hamtaki tukuje hapa. Mnatukaribisha hapa? Kwanza kabisa, kwanza kabisa, mnajua wakati Rais Ruto amechukua usukani, kulikuwa na matatizo mengi ya uchumi kwa sababu ya ule ugonjwa wa COVID-19. Lakini kwa sasa, baada ya miaka 2 hivi, tumeanza kuona dalili kidogo, uchumi umeanza kuimarika. Ile dawa ambayo imetumika, kwanza kabisa, 2022, mbolea ilikuwa 7,000, leo ni 2,500. Ni kweli si kweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hapa sisi watu hapa Central, sisi ni wakulima, sisi ni wanabiashara. Kweli si kweli? Sisi ni wakulima na wanabiashara. Ndio tumesema ya kwamba watu, biashara yetu na kilimo hapa yetu Central, mambo ya kahawa, majani chai na kilimo ile ingine, tujaribu kuinua bei ya bidhaa ili kuhakikisha kwamba mkulima anaweka pesa mfukoni. Vile vile, Vile vile, naomba tusikizane. Vile vile mnajua ya kwamba 2022 pakiti moja ya kilo 2 ya unga wa ugali ilikuwa 230, 240, 250. Tumeng'ang'ana na hiyo bei, imeteremuka kidogo, hata kama haijafika mahali tungetaka ifike. Sasa iko 140, 150 hapo, ingine imeanza kusonga ikielekea 160, lakini tunataka kuiteremusha iteremuke kabisa, ikuje 100, hata chini ya 100. Kwa sababu bei ya unga ya ugali ikiwa juu, mwenye kuumia sio tajiri, mwenye kuumia sio mtu ako na pesa, mwenye kuumia ni mwananchi mdogo. Si namna hiyo watu wetu? Si ni hivyo? Mimi nataka niseme vile vile, wanabiashara wadogo wadogo, si tumesema hii dunia yetu ya Central sisi ni wanabiashara, wa mama mboga, watu ya bodaboda, wachuuzi wa biashara ndogo ndogo, wengi walikuwa wanauzia mali yao kando kando na barabara, wanapigwa na jua, wanapigwa na vumbi, wanapigwa na mvua. Ndio tumeanzisha mradi Kenya nzima wa kujenga masoko, na hapa Nyandarua tuko na masoko tunajenga kule Kinangopu, tuna masoko tunajenga kule Ndaragwa, kule Oljororok, kule Ol Kalou, hapa Kipipiri. Tunajua soko ya Wanjohi imeanza kujengwa, na soko ya pili ambayo tunataka kuanza hapa ilipata matatizo ya tenda kidogo. Tumesema tenda irudiwe, lazima tujenge soko yetu ya Mawingu. Kwa hivyo mimi nitarudi hapa baada ya mwezi moja ama miezi miwili, tuanzishe kujenga soko yetu ya Mawingu, soko nzuri, ili akina mama wetu waache kuuzia kwa mvua, kwa jua, kwa vumbi, wapate soko mzuri, iko na mahali pazuri, mahali ya kunyonyeshea watoto wadogo kwa akina mama, iko na ICT hub, iko na mahali vijana watapata kompyuta ya kufanyia biashara yao kupitia mtandao. Sio ndio kazi mlitupatia? Ni wera si wera? Si wera si wera? Leo hii vile nimefika hapa leo, niko hapa leo kwa sababu tunataka tuweke nguvu wanabiashara wadogo wadogo, watu wa bodaboda, akina mama mboga, sacco ndogo ndogo. Na vile huyo mzee ameongea hapa, amesema, mimi nataka watu wa bodaboda, wachuuzi wadogo wadogo na kina mama mboga, mufanye sacco zenu, muanze kuweka rasilimali pamoja, kukopeshana, ili mkikopa mnalipa, mnapata faida, mupeleke watoto wenu shule, muinue hali yenu ya maisha. Tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na wera, tuendelee na wera. Wangapi wanasema tuendelee na wera? Kwa hivyo siku ya leo, siku ya leo hatutoki hapa bila kuwapatia watu ya bodaboda, mama mboga, watu ambao ni wachuuzi biashara ndogo ndogo, tutawaachia pesa ya kuanzisha sacco zenu. Tumefanya vizuri, tuendelee na hiyo kazi, tuendelee na hiyo kazi. Mimi naona kuna wengine wanaona kama ni kazi kidogo. Wacha niwaambie, kwa hao ambao ni watu wa chini, kupata capital Ama kupata pesa ya kuendeleza biashara yao ni kitu muhimu sana. Kwa watu ambao wako na pesa wanaona ni kazi kidogo, lakini kwetu hiyo ndio tunaita bottom up. Hiyo tunaita what? Tunaita bottom, tunaita bottom, tunaita bottom. Tuendelee na hiyo kazi, tupige wera, tupige wera tukiwa na Rais William Ruto. Vile vile munajua barabara zetu zilikwama hapa kwa sababu uchumi haukuwa mzuri. Si iko barabara yetu hapa ya kutoka Geita kwenda Ndunyu Njeru ilikwama, haikukwama? Ilikwama, haikukwama? Si ilikwama kwa sababu uchumi uliharibika. Na mimi nawashukuru kwa sababu nyinyi mmekuwa wavumilivu. Niko hapa kama naibu rais wa Kenya kuwatangazia kwamba tumepata pesa ya kufufua barabara yetu na barabara itajengwa. Nataka kuwatangazia barabara yetu Geita Ndunyu Njeru itajengwa na itakamilika kabla ya uchaguzi ujao. Si namna hiyo? Na mkiniangalia hivi, mimi sio mtu wa kuongea mambo ovyo ovyo. Eh? Mimi nakaa mtu ya kuongea mambo ovyo ovyo? Eh? Mimi sio mtu ya kuongea mambo ovyo ovyo. Nataka niwahakikishie watu wetu, mimi hizo barabara zetu hapa Nyandarua, masoko yetu, stima ambayo mmeuliza, title deeds ambayo Colonial Villages mnauliza, mimi nitahakikishia ya kwamba katika miaka 2.5 ambayo imebaki, hiyo kazi yote imefanywa na imeisha kabla ya uchaguzi. Rekei ndimurie, rekei ndimurie. Si tunajua kila mwanasiasa ako na mtihani wakati wa uchaguzi? Si mimi na rais tutaulizwa maswali, maswali ya barabara, maswali ya masoko, maswali ya title deeds ya Colonial Villages. Sasa unafikiri tutakaa nde tungojee 2027 ifike? Kwa hivyo mimi niko hapa kuwaambia we are ready for the job. Muda ulipotea kidogo, tulikuwa na matatizo kidogo ya uchumi. Mungu ametusaidia sasa, hiyo matatizo imeanza kupungua. Sasa ni wera 24/7. Wera Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Mumesikia vile mmesema? Si tumesema tuchape kazi, tuchape wera. Eh? Nikisema Jumatatu mnasema wera. Jumatatu, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi, Jumapili. Wangapi hapa wanasema tuendelee na wera? Na mimi nataka tuelewane watu wetu. Mimi nataka tuelewane. Nĩ mũĩ twĩ andũ a Meru na Gĩkũyũ na andũ a Embu tũkoragwo twĩ nyũmba ĩmwe. Ona hĩndĩ ya wĩciathi, rĩrĩa twarũaga tũkĩrũĩra wĩciathi wa bũrũri witũ, tũtwĩre twĩ kĩndũ kĩ, twĩ nyũmba ĩ. Kuna tofauti ya Mkikuyu na Mwembu na Mumeru, eh? Kwa hivyo nyũmba yetu, mimi nawaomba tuendelee kuwa kitu kimoja, na sisi tusikuwe watu wa kuleta siasa ambaye ni siasa mpya hapa kwetu Central. Sisi tumekuwa watu werevu, tunajua kila wakati, kila kitu iko na majira yake. Si wakati wa kampeni utafika, si tutanyoroshana wakati wa kampeni? Saa hii ni wakati wa wera, sio wakati wa kampeni. Si namna hiyo?
Mnakubaliana na sisi ya kwamba kwa kazi kwanza, kazi kwanza, siasa baadaye, tuchape kazi, rais achape kazi, deputy president achape kazi, huyu mami mwega achape kazi, eh? Tuendelee na kazi. Wangapi hapa wana support sisi tuendelee na kazi? Wacha nione wale wanasema tuendelee na kazi. Bas, bas. Kwa hivyo watu wetu musiwe na wasiwasi. Na mimi kazi yangu kama deputy president, kama saa hii nimefika hapa, wazee wamesema colonial villages ikiwemo Mawingo hapa village, title deed haijatoka. Nimeitana mkutano, watu kutoka hapa Nyandarua wakuje pale Karen. Nimeita waziri na PS wa ardhi. Wakati tunatoka Karen siku ya Jumanne tarehe 13, tutatoka hapo na jawabu na program ya kumaliza title deeds za Mawingu na ile colonial villages ambazo zimebaki. Eh? Nyinyi mutakuja Karen, mutakuja Karen siku ya Jumanne tarehe mweri 13, tarehe 13 mutakuja pale Karen. Kuna watu wanasema ati msikuje, ati mkikuja huko mnakuja kuhongwa. Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Nyinyi ni watu wa kuhongwa? Si mnakuja kufuata maendeleo ya Nyandarua, kufuata barabara zenu, kufuata title deeds, kufuata stima. Kuna makosa gani? Kuna makosa gani? Tena niwaulize, kutembea pale kwa deputy president wa Kenya, na ni deputy president anatoka hapa kwenu Central, iko makosa gani? Iko makosa gani? Si mumeona watu ya Taita Taveta hapo, na watu ya Kajiado, na watu ya Rift Valley, na watu ya Northeastern, watu wa Central na wa Nyandarua wakikuja, iko makosa gani? Kuna makosa? Mutakuja, mutakuja, niwakaribishe pale Karen. Wangapi watakuja niwakaribishe hapo? Bas, so ule hataki kukuja ni sawasawa, ule hataki kukuja, there is no problem. Wale wanataka kukuja wakuje, tupatiane program ya title deeds, tukwamue ile maendeleo imekwama, tuongee mambo ya biashara zetu. Ule hataki kukuja akae nyumbani, there is no problem. Eh? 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 Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Asante sana. Bas sasa, asante, thank you very much. Sasa kuna viongozi nataka watusalamie, lakini kabla ya hao viongozi watusalamie ndio tufunge mkutano. Kwanza kabisa, mnataka TVET? Mnataka TVET? TVET imekwama, iko wapi? Kwĩtagwo atia? Kipipiri Institute imekwama. Kipipiri Institute imekwama. Sasa mnaona kama singekuja hapa singejua ya kwamba institute yetu imekwama hapa. Eh? So sasa wewe ndiye principal, hebu niambie.
Bas, sio ndiye principal wetu wa TVET? Sasa principal ananiambia kwamba kuna kazi imekwama hapo, hakuna hostels ya kutosha, hakuna ablution block, hakuna workshop ya hospitality, hakuna bus. Ha? Na pia principal ananiambia kompyuta zile ziko hazitoshi. Wacha nirudie. Principal hapa wa Technical Institute yetu hapa ya Kipipiri ananiambia hiyo TVET yetu ni kama imekwama. Ananiambia hakuna hostel. Kwa hivyo wale vijana wako pale ni wachache na wako na mashida ya kupata mahali ya kuishi. Pia hakuna generator, hakuna ablution block, hakuna workshop, hakuna bus na hakuna kompyuta. Sasa hii barua nataka nirudi naye Nairobi, nikatafute pesa ya ablution block, pesa ya workshop, pesa ya bus, pesa ya kompyuta na pesa ya hostel. Na kwa sababu nimeitana kule Karen watu kutoka Nyandarua ili tuongee maendeleo ya Nyandarua. Wale watakuja Karen Jumanne, mutatoka na majibu ya TVET yetu. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Si namna hiyo? Bas, sasa wacha sasa tupange akina mama wetu, tupange bodaboda na tupange hivi vikundi vingine, lakini tumesikizana, mwende muregister SACCO, si namna hiyo? Ndio turudi hapa baada ya 6 months tuwaongezee empowerment, ndio turudi hapa next year tuwatafutie wahisani wengi, ndio mpate capital ya kufanya biashara zenu. Lakini kuna watu nimesikia wanasema tusisaidie wanabiashara. Haya, so wacha sasa, kwa sababu ya masaa, viongozi watusaid wawili tu watusalamie dakika moja moja, alafu tuwaachie ile ujumbe ambao tumewaletea. Unajua kuna watu wanazurura huku, wanakuja kuwachochea, wanakuja wanawapigisha kelele, lakini wanawaacha hivyo. Si kuna watu kama hao? Sisi we are very careful, kwa sababu safari ya wananchi lazima tutembee pamoja na nyinyi. Sio lazima tungojee siku ya kampeni ati saa hii ndio tunakumbuka mama mboga, ndio tunakumbuka bodaboda. Wacha sasa nimuite Leader of Majority Kimani Ichung'wah akuje atusalamie.
Kĩbĩbĩri nĩ inyuĩ andũ a Kĩbĩbĩri, asante, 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 asante. Nĩ inyuĩ no ta rekei ndĩmũrie andũ a Mawingu, Niĩ ndoka ĩ, ndacuka rĩ, ndarigwo atĩrĩrĩ, gũkũ Mawingu rĩ, kaĩ rĩmwe mũtangĩkĩhingĩra heho ĩno yanyu? Mũikaraga ũguo na mũgakorwo mwĩna ũrugarĩ ũguo, mũrĩ andũ a goro mũno, na niĩ nĩ ndakena gũka toguo Deputy President auga tũkire nĩgetha tũrute wĩra ũrĩa twamwĩrĩire hingo ya campaign. Thĩ tiguo? Nĩgetha gũtigatuĩke ũrĩa tweragwo bottom up. Thĩ tũtiokire tũkĩmwĩra bottom up, tũkĩmwĩra ũhoro wa mama mboga na vijana wa boda na andũ a biashara ndogo ndogo. Mũtumia ũcio uma haha auga atũraga na kĩondo kĩ ithe ũcio tiwe mama mboga. Kũrĩ andũ hawkers ta ũrĩa ũrendia ndania iria harĩa andũ matũraga mathiũrũrũkaga na indo makuĩte namo, na nĩ mũkũririkana nĩtwamwĩrĩire tũkiuga andũ acio nĩ makauma, arĩa mendagia thoko kando ya bara, arĩa mendagia cia mĩarĩro, maume mwarĩro-inĩ, maume harĩa bottom mathiĩ nĩtiguo taugaga bottom up. Ĩyo nĩyo tũrehire ũmũthĩ, na ndakena nĩ mũtumia ũcio uma haha tondũ era Deputy President atĩ gũkũ Mawingu nĩ mũkwenda thoko nĩgetha andũ maume marute ciondo mĩgongo, marute gũthiũrũrũka na indo na moko hawkers, andũ arĩa mendagia na nduthi maume hau matuĩke shop and stall owners thĩinĩ wa thoko cia ngoroba, kana tiguo? Na inyuĩ nĩ mũĩ president akoretwo agĩaka thoko icio mena deputy president. Tũrarĩ na deputy president wiki ĩrĩa ĩngĩ kũrĩa Mĩrangi-inĩ, na ũngĩthiĩ Mĩrangi-inĩ nĩ ũkuona thoko yao. Deputy president nĩ aramerĩire mweri ũyũ ũngĩ ĩgũkorwo yarĩka, ĩ nyũmba ya ngoroba ĩna stalls, o mũndũ ena gatuka gake, ĩna cold room, nĩgetha ongorwo nĩ karati kana waru rĩrĩa ciatigara ũkĩendia nĩ ũkuona handũ ha kũiga. Gũkũ kwanyu wa Njohi, ũngĩthiĩ wa Njohi githĩ gũtirĩ thoko ĩrakwo wa Njohi arĩa mathiĩte kuo nĩ mũmĩonete? Gũkũ Deputy President amwĩrĩra thoko ya Mawingu, na nĩ njũĩ ona Gĩta onakuo no kũbange thoko haha Gĩta hakwo thoko ĩngĩ nĩgetha mũkinyie thoko cigana. Na ti gũkũ Nyandarua gwika, nĩ Kenya yothe thoko cirakwo, nĩgetha ũrĩa twaugire tũgĩka campaign ndĩgatuĩke nĩ empty rhetoric atĩ twaugaga maũndũ ma bottom up a slogan ya campaign. Bottom up economic transformation agenda was never a campaign slogan. It was a plan for work, and that is what brings us here today in this program ya economic empowerment. Tuke ũrĩa ũrendagia ena gastoko ka 2,000 rĩ, aheo empowerment kũingĩrĩra ngurubu, kũgerera ngurubu-inĩ yake. Mũndũ wa bodaboda ũrĩa ũrarĩ na nduthi ya gũkombora, akomboraga nduthi agatwarĩra mũndũ mbeca hwaĩ-inĩ, aheo mbeca angĩhota kwĩgũrĩra gatuthi arĩhage kĩama-inĩ gĩake. Mũtumia wa mama mboga one mbeca ongerere stoko, nĩgetha thoko ya Mawingi ũgũka kũrĩka, thoko ya Wanjohi ĩgĩũka kũrĩka, thoko ya Gĩta ĩkĩrĩka, andũ matikanaume Nairobi kana maume Karau kana Nyahururu matuĩke nĩo maroka kũheo stalls cia thoko icio. Andũ a gũkũ Kĩbĩbĩri makorwo nĩ wene thoko irĩkũ. Hau twĩna thĩna gũka kũmũteithia ũguo. Rĩu niĩ ndĩramakĩte wa ndaigua atĩ Faith ararumwo tondũ nĩ atũrehe, eh? Lakini mimi nimesema, ndaugire nĩ ithe mũtiũĩ nginya harĩa haratoga nĩho thiaga kũrora wakanĩire ha, kana tiguo? Ndĩũhorie, ũngĩremwo na kaba ndĩwĩkĩre atĩ ũhore, kana kwĩ mũndũrũme ũngĩremwo kũhoria mwaki, eh? Thĩ ũrũgamĩte to ũhorie. Rĩu nĩkĩo niĩ ndĩraugire niĩ ndikwaga gũka Kĩbĩbĩri, ũrĩa ũraturwo nĩ ithuĩ gũka Kĩbĩbĩri, tiga Wanjohi, tiga Gĩta, tiga Mawingu, tũkũhungura mũciĩ kwa mũciĩ tũkĩhingagia marĩa twamwĩrĩire. Nĩguo andũ aitũ tũcere kana tũtigacere? Tũke twĩke bottom up na tujenge soko na barabara zenye zinajengwa zikamilike, si ndio? Sababu hiyo ndio kazi muhimu. Najua kuna wengine Hawataki tutembee tufanye kazi ya maendeleo, sababu wanataka sisi kama watu wa Mlima Kenya tukwamilie kwa siasa za uchochezi, siasa za ukabila, siasa za kueneza chuki. Na tumewaambia hatuna time, hatuna muda, kazi ni mingi, tuko na muda tu wa kazi, hatuna muda wa siasa za chuki. Kweli si kweli? Nĩguo andũ aitũ, kama ũkwenda tũtindage wĩra wa gũcindana na irumi, atĩ ũyũ aruma Faith, rĩu Faith handũ abange njamba cia boda boda, handũ habange atumia ake, atĩ Faith atinde agĩcindana nao na irumi. He bata wale wa siasa ya chuki tuachie siasa za wale. Sisi ambao tunazingatia siasa za maendeleo, na sisi watupee nafasi tufanyie watu wetu kazi, si ndio? Nĩguo andũ aitũ, tuthiĩ na mbere kana tutige? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee, tutembee hapa siku ingine na Profesa Kindiki na Rais William Ruto atembee. Munakaribisha Rais William Ruto? Hebu nione wangapi wanasema William Ruto atembee, atembee, atembee. Na githĩ ti ũguo andũ aitũ? Nĩgetha maũndũ marĩa twamwĩrĩire rĩ, mĩaka ndĩgathire 5 tũkĩhũra siasa cia ũrimũ, kana tiguo? Siasa nĩcio ithũkagia ũhoro. Niĩ rekei ndĩmwĩre ngĩrĩkia andũ aitũ, last year githĩ gũtirarĩ na siasa icio cia gũcocerwo mũno? Anake aya me haha TVET, nĩ waigua marenda TVET yao rĩu nĩ marathoma, makĩrwo nyũmba hau, makomage kũu TVET, nĩgetha mama mboga wĩ haha nake rĩ, kwagĩa thoko rĩ, si ndio? Si ndio vijana? Ili aya mathoma magĩe na skills. Skills icio nĩcio irabatarania kazi majuu. Plumbers, plumber gũkũ arĩhagwo mbeca nyinyi, electrician arĩhagwo mbeca citarĩ nyingĩ. Wathiĩ Jeremani plumber ararĩhwo 220,000 ĩyo, mũndũ wa thitima ngiri magana maigana, na kĩrĩa ũrabatarania no certificate ya TVET, githĩ tiguo? Tuition block ciarĩ ici marathomera, magĩe na hostels, magĩa hostels ciana icio na mbathi ĩyo marauga ĩ nĩgetha magakiumagaraga na mbathi. Mbathi ti yao marĩ aika, ona ithuĩ rĩrĩa twatua gũthiĩ ũthoni rĩ, njamba cianyu gũkũ ciahikia airĩtu arĩa airĩtu a Kiambu rĩ, kana njamba cia Kiambu ciona airĩtu athaka arĩa ndĩrona gũkũ rĩ, mbathi icio ithuĩ ticio irĩtwaraga andũ ũthoni, ndĩ tiguo? Na wa mũrĩmi wa karati, mũrĩmi wa iria, mũrĩmi wa waru, aya me TVET nĩ arĩona thoko ya kũmende. Nĩ muona maũndũ macio ũrĩa marathiĩ manyitanĩte? TVET inashikana na soko, soko inashikana na market ambayo ni wanafunzi ambao wanasomea hapa, si ndio? La mwisho, kuna mambo, naibu wa rais, ambao tuliambiana wakati tulikuja hapa Oljororok, mambo ya Economic Forum ya Nyandarua County 2022 tulikuja hapa Oljororok tukaambiana na William Ruto akichaguliwa, kuna mambo kadhaa ambayo ni lazima, na nimesema ni lazima atufanyie, si ni kweli? Na hayo ndiyo mambo sisi tunazingatia. Rais William Ruto akasema atatujengea masoko, si ndio? Hiyo masoko nimeambiwa anajenga. Tukaambiana maziwa hapa mlikuwa mnanunuliwa maziwa 2022 22 shillings mpaka 17 shillings. Tukamwambia tunataka tuhakikishe ya kuwa mkulima wa Nyandarua wa maziwa amepata bei bora kuliko ile ilikuwa wakati ule. Leo hii hapa Nyandarua na Kenya mzima, KCC ambayo ni kampuni ya serikali ya maziwa inanunua lita ya maziwa 50 shillings per liter. Hiyo ndiyo kazi ambayo tulimwambia rais atufanyie. Rais aendelee asiendelee? Si aendelee? La pili, mimi nimesikia wengine wakisema ya kuwa rais hakuna mambo tuliambiana na yeye, hata mambo ya siasa. Lakini mimi na ni vizuri niseme haya sababu Faith Gitau ako hapa. Huyu mama Faith Gitau, na muthikiririe, Muthikiririe hau niguo wakwa wa mwisho. Na naibu rais, nisamehe kidogo niseme haya. Tarehe 15 mwezi wa 5 2022 ndio tulijifungia Karen karibu siku mbili tukitafuta running mate ya William Ruto. Akatuambia anataka running mate from Mount Kenya, na akaamua mwenye atafanya running mate yake. The following day tukiwa na huyu Mama Faith Gitau na Professor Kindiki, tukamuuliza 16th of May, we want an appointment ili utuambie sababu umechagua naibu wako wa rais. Besides kiti ya naibu wa rais in Mount Kenya region, what else is going to be there in your government for the people of Mount Kenya? Rais akatupea appointment ya 7 p.m. on the 18th of May 2022. Tukaenda na takrimu ya wizara 7 and 6 principal secretaries in other ministries zenye tulitaka tupate kwa serikali yake. That day on a Wednesday at 7:45 p.m., wakati rais alisoma ile takrimu ambayo tulikuwa tumeandikia kwa karatasi one page, the only position tulikuwa tumeweka jina ya mtu tunataka apate kiti ya waziri ni Professor Kindiki. Tukaweka jina yake akuwe minister wa interior. Tukiuga no nginya mĩcinga tũikare nayo, kana tiguo? Na madithi na macibu. President William Ruto was deputy president then. Akatuambia, gentlemen and ladies, you will know I am a gentleman. Mimi hamjaniambia niweke kidole mahali. And for sure we never requested the president to sign anything when he was deputy president. Akatuambia, you will know I am a gentleman. I will not keep a copy of this paper. Nyinyi endeni naye, muniletee tukishinda uchaguzi, twendeni campaign. Tukaenda campaign, tukashinda serikali. Wakati tulishinda, akatuita vile tulikuwa, leteni ile karatasi yenyu. Tukampelekea, kumpelekea akasoma. He not only gave us the 7 ministers we were asking for, alitupea mawaziri 7, akatuongezea attorney general and secretary to the cabinet. Today tukiongea hapa, tuko including the cabinet secretary kwa cabinet ya Rais William Ruto, tuko na deputy president Kithure Kindiki. Huyu ni wa Mount Kenya ama si wa Mount Kenya? Andũ a Nyandarua, rĩrĩa Kibaki ahoyaga kura rĩ, rĩrĩa ahinyĩrĩirio biũ rĩ, 2007, no mũririkane nĩ kura ciaku ciokire gũtũhonokia? No mũririkane ciatarirwo cia Tharaka Nithi gĩgĩcenjia? Professor Kindiki nĩ waku? Nĩ wa kũu? Thĩ tiguo? Ĩyo nĩ Mount Kenya? Nĩwe deputy president witũ ũmũthĩ. Besides professor, kwa serikali ya William Ruto tuko na mawaziri 7 akiwemo Mama Rebecca Miano ambaye ni hapa Nyandarua. Tulikuwa tumeuliza 6 principal secretaries, sababu tulijiambia kwa serikali ya Uhuru tulikuwa na kama 4 from Mount Kenya. Tukamwambia rais tupee 6. Leo tuko na 15 principal secretaries. Ma PS 10 na igana, 10 na igana. Ũmwe nĩ wa gũkũ kwanyu, PS wa barabara etagwo Engineer Mbũgua wa Engineer Kĩnangobu. Nĩguo ĩyo nĩ thirikari itũ kana ti itũ? Ni yetu ama si yetu? But besides that, na mũtikariganĩrwo ona niĩ Kimani wa Ichung'wa nĩ niĩ majority leader wa Kenya, na niĩ ndirĩ majority leader wa assembly, county assembly ya Nyandarua kana ya Kiambu. National Assembly yake, gĩtĩ kĩa National Assembly majority leader kĩiganaine na maminista ta 10. Niĩ ndithiaga gũcaria minister wabici gwake, nĩwe ũkaga wabici gwa oka ngamwĩra we minister wa Rĩci wa Home, nĩwe minister wa bara wa housing na thoko, ũtigĩrĩre affordable housing nĩ yakwo Karau, thoko ya Wanjohi nĩ yakwo, ya Gĩta nĩ yakwo, ya Mawingu nĩ yakwo, kana tiguo?
Nigetha ngateithia president na deputy president wĩ thirikari ĩyo twĩ nayo rĩ, icio itĩ nĩ njega nĩ citũ, githĩ tiguo? No kĩrĩa kĩna bata makĩria, kĩrĩa kĩna bata makĩria nĩ wĩra wa marĩa twamwĩrĩire mahinge. Nĩguo nĩkĩo deputy president amwĩra Monday nĩ kĩ, Tuesday nĩ kĩ, Wednesday nĩ kĩ, nginya Sunday nĩ kĩ. Mũkwenda tũrute wĩra kana tũhang'anie na acio a gũcindana siasa? Tũhang'anie na wĩra. Gĩthurano gĩakinya nĩ tũgoka siasa, kana tiguo? Na nĩ mũĩ ciakinya ona niĩ ndikoragwo na mwana mũgongo, githĩ tiguo? Ona Kindiki nĩ mũkamenya akaiga ũ profesa wake thĩ, William Ruto aige ũndagĩtarĩ wake thĩ, oke atukane na inyuĩ gũkũ, tũranie report form ya wĩra wa mũndũ o mũndũ. Ũrĩa twathurire MCA tũmũrie wĩra waku igaha, ũrĩa twathurire women rep Faith Gĩtaũ ũyũ wĩ haha tũmũrie nĩ tũkũheaga mbia cia NGAAF, kana tiguo? Mbeca ciaku cia NGAAF tuonie kana nĩ ũreheire atumia hema ta ici ndĩrona gũkũ, kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Nginya MP tũmũrie wĩra ũrĩa twagũthurĩire rĩ, twagũthurĩire wĩra wa maendeleo ma gũkũ gwitũ, nĩ ũrarutwo, nĩ ũrutĩtwo kana ndũrute? Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Mauga tũthiĩ na mbere na wĩra kana tũhang'anie na siasa? Tuendelee na wĩra. Wĩra ni wĩra, wĩra warie. Mwathani amũrathime.
Yo.
Ithuĩ nĩ tuoka twĩbangĩte bottom bottom bottom, na nĩ ndoka na kĩndũ nĩ ngũtangatha mũnene arĩkia.
Up. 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 Bas, asante Kimani Ichung'wah. Bas. Sasa wacha tusalamiwe na Kwenya Thuku, mbunge wa Kinangop.
Asante sana Your Excellency. Napenda kwanza niwasalimieni watu wa Mawingu, hamjambo? Hamjambo tena? Mawingu oye! Asante sana Your Excellency, kwa heshima napenda kuambia karibu hapa Nyandarua. Sisi watu wa Nyandarua tunapenda maendeleo, na sisi watu wa Nyandarua tunajua kutofautisha nyakati. Kuna wakati wa kila jambo, majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Kuna majira ya kupanda, kupalilia na pia kuvuna. Na hawa watu wanajua mama akipata mimba lazima ungoje miezi ngapi? Hawezi anza kuuliza na ni mwezi wa 5, mbona mtoto hajazaliwa? Lakini miezi 9 ikiisha, tunajua ndio wakati wa kuzaa. Your Excellency, kuna watu wameanza siasa ya mapema. Na hii siasa ya mapema ni kama jinsi ambavyo nimekueleza. Mtoto mama ameshika mimba na ni mwezi wa pili, wanauliza mtoto yuko wapi? Sasa umekuja na maendeleo kukuamua mahali ambapo tumekwama kidogo. Hizo barabara zote umetaja, hizo TVET, mambo ya stima, mambo yale ndio nafaa kwa wakati huu. Na sisi kama watu wa Nyandarua tunataka tukutume kwa His Excellency the President of the Republic of Kenya. Umwambie kwamba sisi ni watu wa subira na tutafanya mambo ya kuangalia kama kazi imefanywa mwaka wa 2027. Ama sivyo jameni? Kana inyuĩ nĩ mwambĩtie kũmaka kĩgeranio na gĩtikinyĩte kũmakwo? Tukirĩrĩrie tũsapoti thirikari ya President William Ruto tondu niwe twathurire na niwe wĩna ũhoti wothe wa bũrũri, atũtongorie matukũ marĩa mwathani amũhete maya na marĩa megũka nĩgetha tũkinyũkie tũkinye na hau mbere. Mambo kama haya, Your Excellency, hatukuwa tumeyaona hapo mbeleni, ya kwamba serikali inakuja inatangamana pamoja na watu, inawainua, inawatoa chini, inawaweka wapi? Inawatoa chini, inawaweka wapi? Kwa hivyo Your Excellency, we want to assure you as the people of Nyandarua As the people of Kipipiri na the people of this republic, tutaendelea ku support the government of William Samoei Ruto ili kazi yetu iendelee. Mimi sitaki nizidi pale, niseme Mungu awabariki watu wa Mawingu, muendelee kushikilia serikali kwa sababu hii ni yetu.
Wapi makofi, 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 makofi.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you muno. Thank you. Wacha sasa, kwa sababu nataka tumalize hii kazi. Si sasa tumalize hii kazi. MCAs wale wako hapa waseme majina yao tafadhali, na wananchi wawaone. Tuko na MCAs kadhaa, wataje tu majina na wananchi wawaone. Steve.
Your Excellency, hamjambo.
Kidogo kidogo. Yes, Steve.
Jina ni Stephen Moreithi kutoka wadi ya Karao. Ukiruka tunaruka na wewe mpaka mwisho. Asante sana.
Kipipiri eh? Kipipiri ah. Kwa majina naitwa Brian Itenya, mimi ni MCA pale Nairobi na mimi ndo nasimamia vijana Nairobi.
Your Excellency, majina yangu ni Mary Wanjiku Kabiro ama Maria Haron. Mimi ni party, tuko nyuma ya serikali na kazi.
Kipipiri hoye! Hoye! Your Excellency, naitwa Muende Kariuki, Deputy Majority Whip. Mimi ni mtu ya UDA na Your Excellency, one second, kuna MC ako hapa alisimama na UDA na hakutoboa, anaitwa Uta. Huyo mdosi ukimkumbuka tutafurahi.
Mawingu eh! Mawingu ah! Mawingu eh! Mawingu ah! Your Excellency, kwa majina naitwa Mheshimiwa Esther Waithera Wangari, nominated MCA kutoka Oljororok, ward ya Gathanje na tikiti ya chama cha UDA. Sisi tuko nyuma yako na tutashikana na serikali ama tutafanya kazi na hii serikali kwa sababu kila jambo lina wakati wake. Asante sana.
Habari zenu? Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi naitwa Patience Manga, nominated MCA kutoka Gadhala. Huko wananiita Ithaga ya Gadhala, na mimi nimefurahia kukuona karibu. Nashukuru na ninakutambua sana kama naibu wa rais hapa nchini ya Kenya. Asante sana.
Your Excellency, mi naitwa Beth Wahito Njoroge, specially elected Nyandarua County Assembly, na nimetoka Njabini. Tuko na furaha sana kwa vile umetutembelea tuangalie maendeleo ya Nyandarua. Thank you so much.
Mawingu eh? Mawingu ah. Your Excellency, naitwa Maureen Mugaki from Geta, nominated MCA, Geta Ward na chama cha UDA. Mimi ndio nimeguzwa na hiyo barabara ya Geta. Ombi letu la Geta ni moja, barabara kutoka Geta kwenda Ndunyu Njeru imalizike. Asante.
Your Excellency, naitwa Lucy Kageni Kithinji. Pia mi nimetoka Tharaka Nithi, lakini nimeolewa Nyandarua. Kwa hivyo niko pale wadi inaitwa Karau. Asante sana kwa kutuletea maendeleo.
Kipipiri eh? Kipipiri ya. Saseni. Your Excellency, mi naitwa Milka Nyambura Mwangi from North Kinangop Ward, aka Fertilizer. Na mimi nimeguswa na hiyo barabara kutoka Ndunyu Njeru kwenda huko Getabusi. Tunasema asante na muendelee na kutufanyia kazi. Sisi tuko tayari kuendelea na nyinyi, kuendelea kufanya kazi na nyinyi, na tuko pamoja sana na tunashukuru sana. Asanteni sana.
Oh yes.
Your Excellency, majina yangu ni Joyce Monywa kutoka Ndaragwa
Yes, Mheshimiwa.
Nasimamia wale wako na ulemavu. Na Your Excellency, mkiongea mambo ya bottom up, wale walemavu ndio wako kule bottom kabisa. Kwa hivyo hizi project zote tunafanya, tunawasihi mkumbuke walemavu ili na sisi tuweze kuinuka. Mungu akubariki kwa kutuletea hapa.
Your Excellency, tunaomba tupigwe picha moja na wewe hapa tafadhali.
Haya, asante sana. Mimi naona ile kazi imetuleta hapa ni kama tunaenda kukamilisha. Tumeshukuru sana, tutatembea siku ingine. Si namna hiyo? Tumekaribishwa siku ingine. Turudi tusirudi? Turudi siku ingine. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bas, ako wapi? Nani aja? Unataka nini? Hajaongea? Hukuongea Faith? Huku umeongea? Sorry. Ongea. Ongea mbili tatu. Haya, wapi makofi ya Faith?
Thank you.
Wapi makofi ya Faith?
Thank you, thank you, thank you. Nĩndakena mũno, nĩndakena mũno nĩ ũndũ nĩ mwanyita ageni aitũ wega na nĩ mwaigua wĩra nĩguo tũraruta ithuĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩ, githĩ tiguo? Nĩ ũndũ wa mathaa reke tũkinyie hau. Ngai amũrathime, nengere His Excellency arĩkĩrĩrie. Asante sana.
Haya sasa. Unajua mimi nilikuwa najua Mama Faith aliongea akiwa wa kwanza. Kumbe ndiye kusema hapa. Hata mimi nimekubali. Pole sana. Hata mkitaka tukienda abaki hapa aendelee kuongea, atabaki hapa. Bas, wakati rais, nimeambia rais tunakuja hapa tukiwa na Kimani Ichung'wah, tukiwa na Faith Gitau, tukiwa na Kwenya Thuku, mbunge wa Kinangofu. Si unajua hao tumetoka nao pande ya Nairobi. Si namna hiyo? So rais amenituma na salamu yake na amesema kwa leo anataka tusaidie hawa watu ya bodaboda na mama mboga wapate stock